Mzee wa kazi, tuko poa, unyama ni mwingi, burudani sana.
Kama kawa, alhamdulillah. Mwingi sana mwanangu. Ya kutosha.
Wanasema baada ya ile 2-0 kule Morocco, inawezekana mlima ukawa ni mkubwa sana kwa mnyama Simba kuupanda pale New Amaan Complex. Usahihi?
Ni kweli goli mbili ni nyingi kwa fainali, ila tukijipanga vizuri tuna uwezo wa kupindua meza, kwa sababu tumeanza hatua za awali, tukaja group stage, tukaja robo fainali, tukaja nusu fainali, tumeingia fainali. Kwani tulibahatisha?
Kubahatisha.
Mtu yeyote anaingia fainali anastahili kuchukua kombe, na hata ukiona fainali na goli nyingi, ushanaelewa, usipende kumdharau yule aliyofungwa goli nyingi fainali. Hakubahatisha kuingia fainali, ni mipango inakuja, ushanaelewa? Yaani unazungumzia maandalizi. Yakiwa ovyo kwenye mchezo wa fainali utafungwa goli nyingi, yakiwa mazuri utapata fainali ambayo yenye goli chache na goli linatembea sana, sijui unanielewa. Goli mbili kwa Berkane kutufunga sisi ni kweli ni nyingi, hatukatai, ila tunao uwezo wa kufanya vizuri. Lakini tunafanyaje vizuri? Letu liwe hili, maandalizi kwa mashabiki maona yawe 100%, benchi la ufundi maona viongozi waiandae timu maona kwa usalama zaidi, na Wazanzibari waipokee timu yao.
Moja.
Simba imezaliwa Zanzibar. Simba anaenda kucheza fainali kwenye uwanja wa mtu ambaye aliotoa jina la Simba Amani. Jina la Simba katoa Amani, watu wanajisaulisha. Umeona? Kwa hiyo ni moja ya heshima. Tunaenda kupigana, umeona, kwenye uwanja wa baba mzazi.
Hiyo hoja ya uwanja kuna watu ndio wanaigawa kwamba huenda ikatenganisha ubora wa Simba ambao wako nao siku nyingi sana kutoka mchezo kufanyika Benjamin Mkapa mpaka visiwani Zanzibar. Inapaswa kuwa hoja ya msingi pengine kuona Simba anaweza kwenda kuwa na nguvu gani kwenye hii fainali ya pili.
Ni maandalizi tu, kwa sababu tulitaka Benjamin Mkapa. Tunajua Benjamin Mkapa tunangua na nguvu kiasi gani. Tumecheza nusu fainali na Stellenbosch, tumeona kwenye upande wa maandalizi kuna baadhi ya vitu havikwenda sawa. Ndio maana tulitumia nguvu kubwa sana goma lipigwe Benjamin Mkapa. Viongozi walipushi sana, serikali ilipushi sana, umeona TFF walipushi sana, lakini goma limeshindikana. Goma linaenda kupigwa kwa baba nyumbani, si ndio? Maandalizi yakiwa salama, mimi nakwambia goli mbili sio nyingi. Maandalizi yakiwa salama, goli mbili sio nyingi. Kupushi Benjamin Mkapa kwa maandalizi ya usalama wa maandalizi. Kwani Amani ule uwanja aliuchagua nani? Sisi. Sasa kwa nini mara ya mwisho sisi wenyewe kupo tunaukataa Amani? Wala tusifichane. Maandalizi ya nusu fainali hayakuwa mazuri. Nje ya uwanja sisi tunaamini. Wewe kama uamini kimpango wako, wala tukulazimishi. Kila mtu na imani yake, kila mtu na itikadi yake. Sisi tunaamini maandalizi ya nje ya uwanja na mpaka ndani ya uwanja. Wewe kama uamini hayo maandalizi ya nje ya uwanja, sisi tunaamini maandalizi ya nusu fainali nje ya uwanja hayakuwa mazuri. Ndio maana tukataka sasa tupige wapi? Pale.
Pale kwenye
Kwa mzee wa kusini, Lupaso.
kusini Lakini haijakuwa hivyo.
Ushane, kwa sababu gani? Ya usalama wa nje ya uwanja, maandalizi. Wewe kama unabisha, kuna watu walikimbia pale kwa Max watano.
Si watano.
Kwani walikimbia kwa matokeo?
Chamazi una
Matokeo si tuliyaona, mtu anapigwa kwa halali. Uliona refa kanyoshewa kidole. Vidole vilivinyoshewa wapi? Nje ya uwanja. Mtu alikimbia pale na ana ubora kila kitu. Ana Stephane Aziz Ki, ana Pacome, ana Diarra, ana Max, alikimbia kwa ajili ya Tabora. Maandalizi ya nje ya uwanja, watu wengine wakafika mbali mpaka wakaanza kuvikandia viti, sijui ni na nini, sijui ni na nini. Sijui leo walikosa ubora wa nje ya uwanja, wakakimbia Max watano. Na hilo jina la Max watano walitoa wao wenyewe.
wenyewe ya.
Hey, mimi naita Mohamed wa kwanza.
Kwa hiyo swala la maandalizi ya nje ya uwanja lipo na lina uhalisia.
Lipo wewe kama uamini kimpango wako, sikulazimishi, ila mimi naamini.
Japo wachambuzi wanasema timu bora inashinda popote.
Wewe nisikilize. Wale wanamume wawili walioingia fainali ni bora. Kwani wamepita njia gani? Hao watu wanaosema wao bora wametoka hatua gani? Sio wale ambao watafute goli moja. Pale tunapolilia sisi, pale tunapolilia sisi, watafute chuma hii. Hao ambao wanawasifu wawe bora, lazima wawe na heshima kwa timu ambazo zinafika fainali. Utofauti upo kwenye jambo la mpira. Ubora wa Berkane utabaki kwa ubora wa Berkane. Umeona, ubora wa Simba utabaki kwa ubora wa Simba. Lakini heshima ya kuingia fainali lazima iwepo. Kama huyu bora, kwani kapita njia gani? Njia aliyopita Simba nani asiyejua?
Kila mtu anaijua.
Ndio maana watu wanaambiwa machawa. Kwa sababu gani? Uhalisia wa mpira wataki kuongea brother. Yanga akacheza fainali shirikisho, si ndio? Kwa njia yote aliyopita Yanga, sisi tuliongea kama Yanga ipo bora, kwani tulikataa? Tulikubali. Mimi nilianza kuitabiri Yanga toka namtoa klabu Afrikeni. Watu walimwambia Nabi aende na mabegi yake. Mimi nikasema Nabi mabegi yake watu watayapokea airport na watu watayabeba kichwani kwenda kumpelekea kwenye nyumba yake. Unyama tuenda kufanya Tunisia. Mimi hapa niliongea. Na Yanga alipopita ile hatua nikasema Yanga atafika mbali. Kwa sababu gani? Ubora ulikuwa unaonekana. Sasa leo hii unasema timu bora inashinda kokote na kuaje brother? Eh? Tunakubali, lakini ukimwona mchambuzi yote, umeona hajui thamani ya nyumbani, huyo mpira hakucheza. Haki ya Mungu na kwa pia. Ukimwona mchambuzi yote anakataa thamani ya timu kuwa nyumbani, huyo mpira hajacheza. Hajacheza mpira. Kwa mchambuzi yote aliocheza mpira anajua thamani ya nyumbani ni ipi. Nyumbani kuna spirit ambayo inaingia tena mwenyewe mchezaji haujui inaingiaje. Na pale unapoona watu wamepiga full house, wengine wamekaa mpaka kwenye zile njia ambazo sio za halali kukaa, watu wamekaa kwenye ngazi.
Kwenye ngazi zile.
Wewe mwenyewe unapagawa, unasema hapa mimi lazima nifie uwanjani. Sasa ukimwona mtu anapiga kelele kwa thamani ya nyumbani, huyo mpira hajacheza brother. Hajacheza. Klopp anafungwa goli 3 na Barcelona. Ushansoma hatua ya nusu finali Champions League. Klopp mwenyewe anathibitisha Anfield ni sehemu gani. Anasema Anfield, ule uwanja wa Anfield ukijaa na watu wanashangilia, wanaliba songi lao, will never walk alone. Huyu Barcelona mimi napiga, anitoi huyu. Zilikuwa ngapi? Zilikuwa ngapi? Barcelona ya Messi nakwambia, ya Suarez, mtu kavuliwa chuma 4.
Comeback ya maana. Ya chuma 4.
Sasa ukimwona mtoto anakwambia ajui thamani ya nyumbani brother, huyo mpira hajacheza. Wala tusifichane. Umeona ugumu wa nusu fainali, ndio maana viongozi walikuwa wanatumia nguvu kubwa kwenda kucheza Benjamin Mkapa. Sasa chama lishaenda Zanzibari. Wazanzibari wanatakiwa watuoneshe mara moja. Ni kweli mara kwanza tulikosea, ila sasa hivi tawi ile. Brother, unaweza ukahukumiwa hapo hapo Benjamin Mkapa. Lakini msionyeshane vidole. Maandalizi yakafanyika kila kitu. Sisi tumepigwa goli moja hapa na National Al Benjamin Mkapa msimu ulioisha. Lakini hatua mwisho tulikimbilia kwenye quality. Hatukukimbilia tena kwenye maandalizi. Kwa sababu gani? Kilikamilika kila kitu. Lakini kule sababu lazima itapatikana. Kwa sababu gani? Nusu fainali tuliona. Umeona, na kuna mashabiki wengine walifika mbali kabisa. Leo hii wameenda Zanzibari.
Mapema tu.
Ushanelewa? Haina jinsi, lazima twende. Tuiunge mkono timu yetu, tumombe Mwenyezi Mungu kama yako ni yako. Lakini nyumbani ni nyumbani, thamani ya nyumbani anayejua yule mchambuzi aliocheza mpira. Mchambuzi yote hajacheza mpira hawezi kuijua thamani ya nyumbani. Haki lillahi na kwa pia mwanangu. Nyumbani kuna thamani kubwa sana. Mshujua anaelewa? Barcelona hao hao walipigwa chuma 4 na PSG. Messi alisemaje? Akasemaje? Watapoingia Nou Camp ndo atajua nini maana ya Barcelona. Walikufa chuma ngapi? Sasa kwa nini Messi asiseme mechi turudie hapo hapo kwenu tunakupigeni? Brother, PSG alikula chuma 6.
Alivuliwa.
Ukimwona mtoto ajue thamani ya nyumbani wewe achejecheza mpira. Sijui unanielewa. Zanzibar ni nyumbani, tunakubali. Mzee wa kazi, mimi nakutolea mfano mdogo. East Tanzania, si ndio? Wewe si mwenyeji wa Dar es Salaam, leo hii uende Morogoro. Ukihitaji yeni chakula kizuri logical utafanyaje?
Lazima uulize wenyeji.
Sasa kwani sio Tanzania ile? Kwa nini waulize wenyeji? Na unaweza kujikuta wewe Mluguru umezaliwa pale, lakini utafutaji wako mwingi ukuwa pale, umeondoka kitambo, umebaki Mluguru jina, lakini ukiingia ile sehemu lazima ufanyaje?
Uulize wenyeji.
Ndio sisi Zanzibari. Ndio sisi Zanzibari. Ni sawa, ni kwetu, lakini sisi kule kuna wenyeji wetu. Kwa hiyo tukienda lazima wenyeji wetu watupokee, watupe ushirikiano uliokuwa mkubwa, hata kama tumezaliwa kule. Ndio maana nikakwambia mzee wa kazi, sijui unanielewa. Ndio maana nikakwambia hivyo, hata kama wewe ni mwenyeji wa Morogoro, lakini pale Morogoro umezaliwa, utafutaji wako wote, maisha yako yote hapo Dar es Salaam, ukienda Morogoro lazima tu ugeni uwe nao. Hiyo haifichiki. Ukikubali sawa, ukikataa sawa, lakini ukweli ndio huo.
Lakini wanasema kiufundi kama kuna tabu ambayo pengine Simba watakutana nayo ni kumzuia Berkane asipate goli hata moja kwenye kile ambacho tumekiona kwenye mchezo wa kwanza. Pia unayo hiyo hofu?
Hiyo brother hofu hiyo ninayo kwa sababu ni fainali, nimeona Berkane. Kwanza spidi, afu pili wanakunyima nafasi ya ushambuliaji. Yaani kipindi ambacho unajipanga wao wanakunyima ile, yani ile mipango wanakufinya.
Na ni wazuri kwenye kunyima hiyo mipango. Ushanelewa? Alafu ukiangalia hata kwenye idara ya kiungo na majanki, mwangalie Kamara brother. Unamuona kweli yule mchezaji ni janki na anapambana muda wote. Sasa wanakunyima ile mipango. Kwa hiyo tuna kazi kubwa. Hakuna fainali nyepesi hata ukisikia goli 8. Hakuna fainali nyepesi hata ukisikia goli 8. Hizo goli 8 lazima ufanye kazi ndio uzipate goli 8. Sijui unanielewa? Sisi tunajua tunaenda kucheza fainali ngumu. Ila tunachosisitiza tuungane, letu liwe hili moja. Wenyeji wetu sisi ni Wazanzibari, ingawa ni nyumbani. Ushanielewa? Ehe, wajue kabisa. Mona Simba hapa ipo nyumbani, wafanye maandalizi ya kutosha. Mona sisi tunapokea matokeo yoyote, lakini yoyote, si ndio mchezo wa mpira?
Mko tayari?
Utaumia, lakini hayo matokeo hayabadiliki. Simba akiwa champions ndo furaha yetu. Tukipoteza mchezo ni huzuni yetu, lakini tunakubali, lakini hatuhitaji mambo yawe kama ya nusu fainali. Yale mambo kama nusu fainali sisi hatuyahitaji. Na hata ukiongea wenyewe na Wazanzibari wenyewe wa pale wanakwambia ukweli mara moja. Ni kweli. Kwa sababu gani mzee wa kazi? Wazanzibari hawajawahi kupokea mashindano yenye pressure. Ndio maana sometimes unakuta kama hawajali. Mapinduzi hata timu zao zikitoka hawajali. Muungano hata timu zao zikitoka hawajali. Kwa sababu gani? Hawajawahi kupokea mashindano yenye pressure. Sasa michezo kama hii hapa wanachukulia kama mapinduzi. Kumbe sio. Haya maandalizi yake yanatakiwa unyama zaidi ya unyama. Yaani kwa mtu anajipendekeza shughuli show yake kama vipi azikwe hata mzima mzima. Unyama huo. Sasa unyama huo kidogo wenzetu wanakaa nao mbali.
Wastaarabu.
Yeah. Malume.
Ustaarabu mwingi.
Ustaarabu mwingi. Yaani kuna kipindi mzee wa kazi zaidi ya ubwela. Yaani ule wema sisi tushamaliza Moroko. Yaani sisi tulichobaki ni ubaya.
Ubaya.
Yaani ubaya ndio umebaki peke yake. Yaani kama vipi mtu azikwe mzima.
Kombe libaki.
Kombe libaki mzee wangu. Hey, unafikiri mzee wa kazi nikwambia kitu kimoja? Umeziona hizi stori za ligi? Umeziona hizi stori za ligi sio mara 15, 30, sio 40. Ushanielewa mzee wa kazi? Zile stori zile kumbukumbu utakumbuka namba, lakini mwaka mwaka huwezi ukakumbuka. Si sawa labda mara 30, lakini hapa kati huwezi kukumbuka mwaka gani mwaka gani. Si ndio? Lakini brother, kwenye nafasi ya kimataifa unakumbuka. Nani asiyejua kama Simba 93 kacheza fainali?
Cheza finali, hakuna sio.
Eh?
Hakuna sio.
Nani asiyejua Yanga 22 23 kacheza fainali? Hivyo vitu brother ni adimu, ndio maana kwenye kumbukumbu vipo. Kwa hiyo kama vikija kama kadari, brother, hakuna kadari isiyokuwa na juhudi. Simba kafanya juhudi. Brother, hata Nabii Musa bahari ilivyopasuka alifanya juhudi. Musa alifanya juhudi. Brother, hakuna kadari isiyokuwa na juhudi. Lazima ufanye juhudi ndio ije kadari. Ushasoma, sisi tumefanya juhudi. Brother, tumecheza na Ahli Tripoli ile mechi, yaani hata kuirudia sasa hivi unaogopa. Unaweza ukasema kama huu mchezo upo live kumbe marudio. Wanafanya masiara watu wanapokuja.
Wanakuja.
Sasa zile zijuhudi mpaka tumefika fainali. Kwa hiyo sasa hivi tuna juhudi, afu tunamwomba Mwenyezi Mungu atushikie kadari. Ule mlima goli 2 kwa Berkane si masiara. Sio mechi usitafsiri kama unavyoitafsiri kishabiki.
Masiara.
Usitafsiri mechi kishabiki ile. Ile mechi ukitafsiri kishabiki. Hey, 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 hey. Zanzibar patakuwa mbali pale.
Watakuwa mbali. Lakini uwezekano upo.
Mkubwa.
Sawa sawa.
Mkubwa tukiwa pamoja, wenyeji wetu wakitupokea mona kwa mikono miwili na wakituonesha sehemu pa kupita wapi pale kuwa salama. Ingawa ni wazawa wengine wa kule kule Zanzibar, lakini kimaisha ni Dar es Salaam.
Sahihi kabisa.
Umeona masomo, umeona kifamilia Dar es Salaam. Wewe Zanzibar utaenda kuwa mwenyeji tu. Umeona? Yaani wewe Zanzibar ukienda lazima uone wenyeji, wewe utakuwa ni mgeni tu. Kwa hiyo iko kitu kikiwa kwa upamoja, mimi nakwambia kada lipo.
Tumalize hapo. Mjadala umekuwa ni mkubwa sana. Anze Mukwala, aanze Ateba. Sijui aanze Kibu, aanze Mutale kutokana na performance nzuri kwenye michezo iliyopita.
Ndio.
Pengine unaiona nafasi ya hii mijadala kwenda kubadili kile ambacho kocha mara nyingi sana anakifanya kwenye squad ya Simba?
Unajua mzee wa kazi, kuna sababu moja alifanya Fadlu Rahmani, ile alomtoa Kibu Dennis akamuingiza Valentino Noma.
Noma. Ya.
Hakuna mtu ambaye alielewa ile sababu kwa haraka. Lakini ile mechi kila inavyozidi kwenda ndio tulikuwa tunamuelewa kwa nini Fadlu alifanya ile sababu.
Sahihi kabisa. Kwa tunaelewana.
Na ile sababu ikafanya utulivu mkubwa sana. Ushanielewa? Kwa hiyo swala la kupanga kikosi mimi naliachia benchi la ufundi.
Kwa sababu wanajua ile ni fainali, ni mechi ya maamuzi. Ile ni ya mwisho kabisa. Ile ni mechi ndio ya mwisho.
Mwisho.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo wapambanaji wanatakiwa wapambane zaidi ya mwisho, ili mradi si tusiwadai. Lolote likitokea, alhamdulillah tulichokipata tunashukuru, tunajipanga mwakani.
Tumwache kocha.
Tumwache Fadlu. Fadlu mwenyewe ndo anajua na benchi lake la ufundi, nani aanze nani asianze. Sijui unanielewa mzee wa kazi.
Taja Mutale kwamba hii sasa hii Ateba hii
Fadlu ndo anajua. Fadlu katufanyia sabu, hamna mtu aliyotegemea, na ile Fadlu ile sabu watu wengi walisonya. Lakini hatua mwisho goma kila linavyozidi kwenda tulielewa ile sabu. Na ilileta faida kubwa sana kwenye ule upande, kwa sababu ule upande ule ungekuwa vile vile ingekuwa chujio.